A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Abil Qasim al Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa ba'd. Qala ta'ala ya nisaa an-nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhla'na bil qawl fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Amanna billah la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tumekutana tena katika kipindi chengine cha msururu wa mazungumzo yetu ya mafunzo tunayoyapata ya safina au ya jahazi la Nabii Allah Nuh alayhi salam. Katika aya niliyotangulia kuisoma ipo katika Suratul Ahzab aya ya 32. Kwa sababu tupo katika mafunzo ya safina ya Nabii Allah Nuh alayhi salam, tunataka kuiangalia hii aya ina mafungamano gani na kisa kama hiki. Hii aya inasema hivi: ya nisaa an-nabii, enyi wake za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi sio kama wake wengine, lakini inittaqaitunna, wakati mutakapokuwa ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ni kama tulivyosema katika mazungumzo yetu ya vipindi vilivyopita, kwa kuwa mtoto wa Nabii Allah Nuh alayhi salam alikataa kuingia, mbali ya yeye kukataa, yeye pia akakataliwa. Nabii Allah Nuh aliposema kwa kuwa huyu ni mtoto wangu, jawabu lilikuja innahu amalun ghairu salih, kwa kuwa yeye ni amali isiyokuwa mzuri, hastahiki kuingia katika jahazi na kuingia katika safina kama hiyo. Kwa hiyo tuangalie ndani ya Qur'ani kuna aya kadhaa zinatupa natija kamili kuonyesha kwa kuwa mahusiano ya mtume na wale wafuasi wake ni mahusiano ya imani, ni mahusiano ya uchamungu, sio mahusiano ya nasaba na damu. Mahusiano ya damu na nasaba yapo na fadhila zake zipo, lakini sio zile fadhila zitakazomfanya mtu aokoke na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwapo yeye atakuwa ni mtu muovu. Muovu ni muovu na atabeba ule uovu wake, si kwa maana yeye ni nasaba ya mtume basi kwa kuwa mimi nimetokana na mtume, mimi ni mjukuu wa mtume, mimi ni sharifu, mimi ni sayyid, mimi nimetokana na shekhe fulani, nimetokana na wasi fulani au imamu fulani, basi yale mazuri yao yataniokoa mimi na moto wa Jahannam au yataniokoa mimi na adhabu ya Mwenyezi Mungu. La, hiki sio kipimo. Kipimo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kile kipimo ambacho kitamuingiza mtu katika jahazi na safina kama hii ni kipimo cha imani, ni kipimo cha ucha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo hapa tuangalie baadhi ya wafasiri wa Qur'ani wanatuambia nini kuhusu aya kama hii. Tuangalie Al-Wahidi, huyu ni katika mufasirina wa zamani ambaye alikuwa ni katika karni ya 5. Katika tafsiri yake anasema hivi, at-tafsir al-wasit. Huyu anasema hivi, anasema yuridu laisa kwa sababu naona mazungumzo ni marefu, ni yakatishe ni yaweke hapa hapa kwa hiki kipande ambacho kinatuhusu. Anasema inittaqaitunna Allah wa sharata alayhinna taqwa bayanan anna fadilatahunna innama takunu bittaqwa la biittisalihinna binnabii sallallahu alayhi wasallam. Hakuna wa alihi. Kwa hiyo anasema hawa wake za mtume, hii khitabu ilipokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa maana kwa kuwa Inawaambia kwa kuwa nyinyi muna fadhila tofauti na wake wengine. Hapana, inawaambia kwa kuwa nyinyi sawasawa ni wake za Mtume, mafungamano yenu na Mtume ya uke na ume upo, kwa kuwa nyinyi ni wake za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, lakini hii hakuna fadhila ndani yake. Kwa kuwa nyinyi ni wake za Mtume, basi kuna fadhila ya ziada kuwaliko wanawake wengine. Hapana, kwa sababu ndani ya Qur'ani sisi tuangalie, kuna wanawake waliokuwa ni wanawake wa waume waovu, lakini walipigiwa mfano wakawa ni mfano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ni mfano kwa waumini, kama Nana Asia asema huyu ni mwanamke aliyekuwa chini ya Firauni, lakini akamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akasimama kidete kupambana na ule uovu wa Firauni, mpaka mwanamke kama huyu ndani ya Qur'ani akawa ni mfano anapigiwa waumini. Wakaambiwa kwa kuwa sisi ni lazima tuchukue funzo, tuchukue mafunzo ya maisha yetu kutoka kwa nana mtukufu, kwa nana mtaharifu kama huyu ambaye alikuwa chini ya mtu muovu, mtu ambaye alidai yeye ndiyo Mungu mkubwa kuliko waungu wengine. Lakini nana kama huyu akaweza kuwa ni mafunzo. Kwa hiyo hakuna hii nasaba, tusiangalie mafungamano ya damu tukafikiria kwa kuwa ndiyo kila kitu, ndiyo yanayonipa nini fadhila. Hapana, fadhila si nasaba. Na ndipo tutapata kuna yule mshairi anayesema kumwambia mtoto kwa kuwa unapotaka kujifadhilisha usiseme kwa kuwa babangu au babu yangu au familia yangu ni watu watukufu. La, la, innal fata man yaqulu ha anadha laisa alfata man yaqulu kana abi. Yule mtoto unapotaka kujifaharisha kwa kuwa wewe ni msomi, wewe ni mcha Mungu, wewe ni mkweli, wewe ni mchapakazi, wewe ni mtu mzuri, ni lazima ujithibitishe kivitendo. Si kwa maana wewe ukae barazani ukijisifia babangu ni msomi, babangu ni mtu hivi, mamangu ni hivi, babu yangu ni hivi, au familia yangu ni hivi. Sawa, familia yako ikiwa ni mzuri, sawa, ni kitu kizuri, lakini uzuri huu haukunufaishi wewe. Wewe yale mabaya yako ndo utakayoyabeba na utakuwa ni mzigo ambao utakaokulemea katika safari yako mrefu ya kwenda kukutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo hapa Alwahidi anatuambia kwa kuwa waliambiwa inittaqaituna, hapa kuna sharti. Hii sharti linawaambia kwa kuwa nyinyi ile fadhila yenu au zile fadhila mulizonazo si fadhila za kuwa nyinyi ni mume ni wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali. La, la, fadhila mulizonazo ni zile fadhila ambazo nyinyi mkiwa mutakuwa ni wacha Mungu, basi ndo mutakuwa na fadhila. Lakini nyinyi mutakapokuwa si wacha Mungu, basi katika safina kama hii, katika jahazi kama hili hamutoingia, kwa sababu hili ni jahazi linalowaingiza waumini, sio wale watu ambao wana mafungamano ya damu au ya nasaba, kwa sababu mafungamano ya damu ya nasaba kama tulivyotangulia kusema yalimtoa mtoto wa Nabii Nuh alayhi salam. Ndipo nikasema Qur'ani si kitabu cha visa. Qur'ani ni kitabu ambacho kimekuja kutuletea mfumo wa maisha, mfumo ambao utatuokoa, utatufikisha katika ufuo salama, ule ufuo wa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hawa wake za Mtume wanaambiwa kwa kuwa nyinyi fadhila zenu, utukufu wenu ni ule utukufu ambao utawafunganisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ni utukufu wa imani, ni utukufu wa ucha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio pia tumwangalie Al-Allama Tahrani katika tafsiri yake anasema, fasahibu taa aula bin nabii sallallahu alayhi wa alihi min sahibi alqaraba. Asema yule mtiifu, yule mtu mwema, aula bin nabii, kwa sababu wewe usije kujifaharisha ukanambia mimi kwa kuwa mimi ni sharifu au mimi ni saidi nimetokana na Mtume. Ndipo mara nyingine ndugu zangu, Watazamaji, inabidi tuwe makini. Kuna visa tunatolewa na mashekhe, hivi visa mara nyingine vinatutoa katika mfumo wa maisha tunayotakiwa kuishi na Uislamu. Uislamu hautuambii kwa kuwa madamu wewe ni nasaba ya Mtume basi ni kubusu mkono hata ukiwa mchafu. Hapana. Visa kama hivi tukija kutolewa, ni lazima sisi tuonyeshe kwa kuwa hivi ni visa vya uzushi, havina ukweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali hawezi kunijia mimi kwenye ndoto akanionya na kunikemea kwa sababu mimi sikumuheshimu mtu muovu na mchafu ambaye nanasibisha na yeye kidamu na kifamilia. Hapana. Yeye ikiwa ni muovu, ni mchafu, sawa, mimi sitomkejeli, sitomdharau, sitomuonyesha ubaya, lakini yeye atabaki kwa kuwa ametokana na familia ya Mtume, lakini haingii katika jahazi na safina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali. Yeye ni mtu atakayetolewa kama alivyotolewa mtoto Nabii Nuh alaihi salam. Kwa hiyo usije kuniambia mimi kwa kuwa mimi ni familia ya mtu fulani, ni familia tukufu, familia ya heshima, familia bora, kwa hiyo basi na wewe ukataka kujinasibisha na ubora kama ule. La, amali yako, matendo yako yale utakayoyafanya ndiyo yatakayokufungamanisha na familia kama ile. Ikiwa ni mzuri basi utaingia katika uzuri kama ule, na ukiwa ni mbaya basi huwezi ukaingia katika uzuri kama ule, kwa sababu wewe hustahiki kabisa kuingia katika safina kama lile. Na ndo maana Al-Allama Tahrani akawa anatuambia yule sahibu taa aula bin nabii sallallahu alaihi wa ali, yule mcha Mungu, yule anayefanya mambo mazuri, yule aliyekubali ujumbe wa Mtume na akaufuata, yeye ndiyo bora zaidi na ndo anastahiki zaidi kujifungamanisha na Mtume sallallahu alaihi wa ali. Sio wewe mtu mchafu na mbaya ukaja ukajinasibisha na Mtume na kujifaharisha kwa sababu damu yako na nasaba yako imetokana na Mtume. Kama nilivyotangulia kusema, sitaki kukanusha mafungamano ya damu na nasaba. Haya mafungamano yapo kwa sababu ni mtoto, ni mjukuu, lakini haya sio mafungamano, sio mahusiano yale yatakayomuokoa binadamu na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo anaendelea kusema, anasema kama wa anna alqariba alasi aghrabu min algharibi alasi. Na ndipo hapa akaja akasema ni kama yule mtu mchafu ambaye yeye ni karibu na nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wa ali, madamu ni mchafu basi yeye atakuwa mbali zaidi kuliko yule mchafu ambaye yeye hana nasaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali. Kwa sababu wewe unafanya uchafu kama ule kisha unataka kujinasibisha na Mtume. La, nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wa ali ni nasaba tahara, nasaba takatifu, nasaba safi, nasaba ambayo wale watu wema ndio wanaojifungamanisha na ndio wenye uhusiano na nasaba kama hii. Hawa wote watu wema ndio watakuwa katika nasaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Na ndipo hapa Al-Allama Tahrani akamalizia yeye kwa hii aya, ndo akasema wa kama qala Allahu fi nisa'i nabii ya nisaa nabii lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun ya nisaa nabii man ya'ti minkunna bifahishatin mubayyina yudha'af laha al'adhabu dha'ifain wa kana dhalika 'ala Allahi yasira wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima. Ndipo anamalizia anasema wa innaha dhabitatun thabita ala madari zamani risali anna al-asla fil awlawiyya ijabiyya wa salbiyya hiya at-ta'a thumma taziduha al-qaraba bidarajatiha darajat am darakat. Kwa maana kwanza mafungamano, kipimo Na mizani ya kisawasawa inayotufungamanisha sisi na wale watu wema ni mizani ya utiifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mahusiano ya Mtume na ile familia yake si mahusiano ya damu peke yake, bali ni mahusiano ya imani na mambo mazuri. Inshallah tutayamaliza haya maneno ya Al-Alama Tahrani katika kipindi kitakachokuja, kwa sababu naona nikiendelea nitayakatakati. Kwa hiyo tunataka tupate mafunzo kamili, tupate picha kamili ya mafunzo au ya kisa au ya kiswa kama hiki cha Nabii Allah Nuh alayhi salam. Kwa hiyo endelea kuwa nasi katika vipindi vitakavyokuja ili tuweze kutoka na natija ya pamoja.